Wateja wa benki tano zilizofungwa na Benki Kuu ya Tanzania BoT zikingoja kufilisiwa wanatarajiwa kuanza kulipwa fidia ya awali ya milioni 1.5 kuanzia Jumatano ya juma lijalo baada ya kukamilika kwa uhakiki. Zoezi hilo lililokuwa linafanywa na Bodi ya Bima ya Amana limekamilika kwa 100%, ambapo baada ya kulipwa fedha hizo ndipo mchakato wa kuwalipa wateja kwa mujibu wa sheria za Mufilis utafanyika. Meneja wa fedha za utawala wa bodi hiyo Richard Malisa akizungumza na mwandishi wetu Sheila Mkumba amesema kwamba hizo ni za bodi na si benki, hivyo mchakato utafanyika kwa usahihi.
Tuweze kulipa hiyo fidia, lazima tujihakikishe kwamba kweli tunamlipa mtu mhusika na kiwango stahiki, kwa sababu sheria inasema mtu analipwa, tunalipa mtu na sio amana. Una akaunti tatu tunazikusanya pamoja, unakuwa ni mwenye amana, tunazijumlisha pamoja, basi tunakutoa fidia kwa mujibu wa sheria. Tumeweza kukamilisha hilo zoezi kwa 100% kwa benki zote tano kuanzia tarehe 28 mwezi wa tatu ambayo ni Jumatano wiki ijayo. Basi wale wote walikuwa na amana kwenye benki hizi tano zilizofungwa wataanza kwenda kupata haki yao ya kisheria ya fidia inayotoka mfuko wa bima ya amana, ambayo nimesema na ukomo huu hela ya juu kabisa inayotolewa fidia kwa mujibu wa sheria ni shilingi milioni 1.5 kwa sasa hivi. Fidia hii tutaifanyia kwenye zile benki ambazo zimefungwa, kwenye ofisi za mabenki yaliyofungwa.
Na vipi kuhusiana na wale ambao walikuwa na madeni kwenye hizo benki, utaratibu wao unakuwa vipi?
Na pia kwenye zoezi hili, kama wewe ulikuwa unadaiwa na hii benki iliyofilisika, tutabidi uturudishie, yani lile deni linaendelea kuwepo. Kwa hiyo kile kiwango kama ulikuwa unadaiwa zaidi ya milioni 1.5, hizo pesa hatutakulipa, isipokuwa zitatumika kwenda kutoa fidia kwa wale wengine ambao walikuwa na kiwango cha zaidi ya milioni 1.5.
Baada ya kulipa hiyo fidia sasa kwa hawa wateja, kwa wale ambao waliweka pesa zaidi ya hiyo, utaratibu gani ambao unafuata?
Na ufilisi maana yake ni kukusanya mali za benki iliyoanguka pamoja na wanaodaiwa na hiyo benki, kukusanya hayo madeni. Tukishayapata ndio tulipe wale wanaodai benki. Hiyo ndio kazi ya msingi ya ufilisi, kwamba unakusanya mali za benki iliyoanguka unaziuza, pia unadai wanaokuwa wanadaiwa na hiyo benki, unakusanya hizo pesa. Ukishazipata unawagawia wale ambao walikuwa wanadai hiyo benki. Na sheria ya ufilisi imeweka utaratibu kwamba zitaenda kugawanywa katika mfumo gani, nani anapewa kwanza, nani anapewa mwisho. Hizo ni taratibu, ni sheria ya ufilisi ambayo ndio tutakayoitumia kufanya hilo zoezi la kufidia wale ambao walikuwa wanadaiwa, wanaoidai benki. Sasa hawa wanaoidai benki ndio kundi moja ni la wale ambao walikuwa na pesa zinazozidi shilingi milioni 1.5.
Baada ya kukamilisha sasa taratibu za kulipa fidia, mtaingia kwenye zoezi la kufanya ufilisi, ambapo umesema kuna watu ambao watakuwa wamepewa kipaumbele. Hawa ni watu wa aina gani ambao wamepewa kipaumbele na yupi ambaye atakuwa wa mwisho?
Watakuja kwanza serikali, kama kulikuwa na kodi ya serikali hiyo italipwa kwanza, alafu kama kulikuwa na madai au haki za wafanyakazi zitafuata, alafu watafuata wale walikuwa wanadai benki lakini walikuwa na guarantee, alafu mwishoni, utaratibu mwishoni ni wale wanahisa. Wanahisa wao watakuja kuwa mwisho, kwamba tutakachokikusanya tutakachokipata tutagawia hao kwa utaratibu huo wa sheria, na kitakachokuwa kimebaki ndio itakuwa haki ya wenye hisa, wale wenye benki wenyewe. Kama kutabaki kitu itakuwa bahati mbaya kwa wale wanahisa kwamba hakikubaki kitu, kwa hiyo sasa hakuna kilichobaki, kwa sababu lazima kwanza wale walikuwa wanadai benki walipwe kwanza. Hii ni sheria.